Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalozungumzia ujuzi wa imani. Tuko katika wiki ya pili, tunaangalia imani ni nini, na tumeangalia mambo kadhaa, na yote haya yanajadili kutoka kwenye kitabu nilichokiandika kinaitwa Imani Makini, na nina uhakika kabisa mpaka tukimaliza mfululizo wa somo hili maisha yako yatakuwa yamebadilika kabisa. Kwa hiyo kaa na Biblia yako, kaa na daftari lako, na kama hujapata nakala ya kitabu tafuta ili tuweze kwenda sambamba. Hamna kitu kizuri kama kusikia na kusoma, alafu na huku unaandika nini notes wanasema wenyewe. Na leo tutaendelea kupiga hatua. Jana nilikuwa nimeanza kuzungumzia nawezaje kufanya kuamini kwangu kutoka kwenye wakati ujao ambao tunasema ni tumaini na kugeuke na kuwa kwenye wakati uliopita ambao tunasema ndio imani. Kwa leo nataka nijibu hilo swali ambalo nilikuwa nimeliacha katika kipindi kilichopita. Kumbuka tu kufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anaweza kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Baada ya kusema hayo rafiki, napenda kutoa sijakupa namba. Namba ni 0789500242. 0789500242. Nasema mbona kama vile akili yako ni tangatanga. Yaani nilikuwa nawaza kwamba labda hii habari ya kukuambia tuko wapi na wapi na wapi tulikuwa tunaifanya mwisho, na kuambia kwa kupata nenda kule mwisho. Labda inaweza ikapendeza zaidi. Unasemaje rafiki? Hebu niandikie, niambie kama hiyo inakaa poa. Ili nikianza kipindi nianze nigonge moja kwa moja kwenye message. Nikipata watu 100 wakasema kwamba nataka tufanye hivyo, maelekezo yote yanapatikanaje sijui na nini na nini, mwisho nitafanya namna hiyo. Shukrani kwako wewe ambaye umekuwa kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nashukuru kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili. Namshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na Injili, maisha yao yanaguswa. Hakika umethibitisha kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe unampenda Mungu, ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa niaba yako, neema yake iko juu yako, na zaidi ya yote mazao yako ya haki yanaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu ujuzi wa imani. Tunaangalia imani ni nini, na tulikuwa tunaangalia mambo kadhaa, na nitataka kurudia kipengele kidogo ili liweze kwenda sambamba. Kwa hiyo nasoma kwenye kitabu actually nianzie tena page ya 56 ili kwa ajili ya kufafanua haraka haraka tupige hatua. Kwa hiyo nasema hivi kwamba nilikuwa naelezea tumaini jinsi ambavyo linafanya kazi, tukafananisha na picha ya namna ambavyo mimba inatungwa katika tumbo la uzazi, na tukaangalia mambo kadhaa, na baada ya kuangalia tukasema okay, sasa hili linahusianaje na imani? Maana tulisema hivi kila mara tumbo la uzazi linapopokea mbegu, mimba inatungwa na hivyo kutengeneza matarajio yenye shauku ya kupata mtoto. Vivyo hivyo kila mara Mkristo anaposoma au kusikiliza na kulipokea neno la Mungu ambalo ni mbegu isiyoharibika katika moyo wake, ambalo ndio moyo ni tumbo la uzazi, neno hilo linatengeneza picha katika mawazo ya fikra zake kutunga mimba, na picha hiyo inatengeneza matarajio yenye shauku ya kupatikana kwa kitu hicho, yani mtoto. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni hivyo ndivyo ambavyo tumaini linatengenezwa. Kumbuka tumaini ni picha na matarajio yenye shauku. Sasa baada ya picha na matarajio yenye shauku kutengenezwa, imani inahitajika kuingia kazini. Tuko sawa? Kwa hiyo tunasema hivi, kazi ya imani ni kuhakikisha picha hiyo yenye matarajio yenye shauku iliyotengenezwa kutoka katika neno la Mungu inadhihirika katika damu na nyama. Kwa lugha nyingine, kuchukua picha ya fedha au uponyaji iliyo ndani ya fikra zako, yani katika moyo wako, na kusababisha picha hiyo kuwa fedha katika mfuko wako au kuwa uponyaji katika mwili wako. Kwenye kitabu nasema hili linafanyikaje? Hili linafanyika pale ambapo tumaini linageuka kuwa imani. Kwa hiyo tumaini linageuka kuwa imani. Awali tuliona tumaini ni wakati wa mbeleni, ili hali imani ni wakati wa sasa. Na ili kitu kiwe katika wakati wa sasa, ni lazima kiwe tayari kipo au kimeshatokea. Ili kitu kiwe katika wakati wa sasa, lazima kiwe tayari kipo au kimekwisha tokea. Na nilikupa mfano wa simu kipindi kilichopita. Hivyo basi picha ya mbeleni nilionayo ndani ya mawazo ya moyo wangu itakapogeuka na kuwa picha ya wakati uliopita, hapo na kuwa nimetoka kwenye tumaini na kuingia kwenye imani. Tuko sawa? Yaani kuamini kwangu kunapobadilika kutoka Bwana anaenda kutenda na kuwa Bwana ameshatenda, basi hapo nakuwa nimetoka katika tumaini na kuingia kwenye imani. Ili mabadiliko haya ya kuamini kutoka wakati ujao tumaini kuja katika wakati uliopita imani yaweze kuleta matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama, ni muhimu yaambatane na ukiri unaokubaliana na mabadiliko hayo ya kuamini. Sasa hapa nataka niingize kitu kidogo kabla ya kuzungumzia ukiri. Nilikwambia habari ya Marko 11:24. Tena nikakuonyesha Marko 11:24 chap chap. Tutajadili huko mbele, lakini ni muhimu tukaizungumza hapa kwa sababu Marko 11:24 ni njia mojawapo nyepesi kabisa, ninaita shortcut ya kufanya kuamini kwangu kutoke wakati wa mbeleni na kuje katika wakati wa uliopita, na hivyo kwa ruhusu imani ama kuwa katika wakati wa sasa. Okay, tuseme hivi, tumaini ni mbeleni, imani ni sasa. Lakini ili kitu kiwe ninacho sasa, lazima hicho kitu kiwe tayari kimekwisha kutokea ama nimeshakipata. Kwa mfano, naweza nikakuuliza sasa hivi, kwa mfano nini? Unayo simu? Nasema ndio. Unamiliki simu sasa hivi, lakini hiyo simu uliipata lini? Siku ulipoenda kununua. Ulinunua lini? Unaweza kuta ulinunua mwaka jana. Kwa hiyo simu pamoja na kwamba unayo sasa hivi, lakini uliinunua mwaka jana, wakati uliopita. Kwa hiyo Marko 11:24 inasema hivi. Marko 11:24. Bwana Yesu baada ya kulaani mtini, of course, mstari wa 23 anasema yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka. Alafu mstari wa 24 anasema kwa sababu hiyo anasema hivi, Marko 11:24, Biblia yangu imezengua, nisamee kidogo. Marko 11:24, Marko 11:24 inasema hivi. Mtu anasema nimemsikia mtumishi akisema imezengua. Yep. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Niruhusu nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Biblia yangu inanichezea sarakasi, hujawahi kuona. Haleluya. Haleluya. Mwingine anasema naona mtumishi nilikwambia ndio maana Biblia hizi za mtandao hizi sizo, angalia jinsi ninavyokuzengua. Anyway, anasema yoyote mmeomba katika sala, aminini ya kwamba mmeyapokea. Nikakwambia ndani kipindi kilichopita, kama nilikuwa nimepiga magoti wakati ninaomba, basi Bwana Yesu anasema natakiwa niamini nimepokea hicho kitu wakati huo nimepiga magoti. Nimekipokea wapi? Nimekipokea katika moyo wangu. Kwa hiyo nitakaposimama, maana yake ni kwamba ninasimama nikiwa na hicho kitu tayari ninacho. Ninacho wapi? Katika moyo wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nimekaa, nimesoma neno la Mungu, nimetafakari neno la Mungu, alafu nikafika mahali nikashawishika kabisa katika moyo wangu kwamba nina uwezo wa kupata hicho kitu. Na kwa hiyo kama nina uwezo wa kupata hicho kitu, maana yake ni kwamba hicho kitu ninacho. Na kama hicho kitu ninacho, sorry, natakiwa nishawishike kwamba hicho kitu nina uwezo wa kukipata. Kwa hiyo hicho kitu nakipataje? Njia mojawapo ya kumiliki hicho kitu ni kitu kinaitwa maombi. Kwa hiyo nikiingia kwenye maombi nikaomba, ngoja nisome tena nisome kwenye nini? Napenda kwenye Biblia Habari Njema inavyosema. Sikia Biblia Habari Njema inavyosema, anasema hivi: kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Nimekipokea wakati gani? Wakati ule nimepiga magoti. Kama nimeomba kwa njia ya kupiga magoti. Kama nimeomba nikiwa nimesimama, maana yake ni kwamba nakuwa nimekipokea kile kitu wakati nimesimama. Kama wakati naomba nilikuwa nimenyoosha mikono juu, basi maana yake ni kwamba nakipokea wakati ule nimenyoosha mikono juu. Kwa hiyo anasema lazima kwanza uamini umekipokea. Umekipokea wapi? Moyoni mwako. Alafu ndo hicho kitu kitadhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo nimesoma Biblia, nilikuwa naangalia, nikaona kwamba nina uwezo wa kupata hichi kitu wakati wa mbeleni.
Kwa hiyo badala ya kusubiri kuwa one day Yesu uko mbele naenda kukipata, na uwezo wa kuchukua hatua sasa hivi, nikaingia kwenye maombi, nikamwomba Mungu kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo, sawasawa labda na Kumbukumbu la Torati 6 mstari ule wa 10 hadi wa 11, ninaamini leo hii nimepokea nyumba ya vyumba vitatu ambayo inajitegemea. Na sawasawa na Marko 11:24 naamini nimepokea. Amen. Maana yake sasa hicho kitu ninacho. Kwa hiyo nikitoka hapo nikasimama kama nilikuwa nimepiga magoti, maana yake nasema hicho kitu nimekipokea, ninacho. Hicho kitu kinakuwa kiko katika wakati uliopita. Maana yake nini? Nilikipokea nilipokuwa nimepiga magoti. Kwa kesho nikiamka, pamoja na kwamba sijakishika katika damu na nyama, lakini hicho kitu ninacho. Wapi? Moyoni mwangu. Ulikipokea lini? Jana. Wiki moja baadaye hicho kitu ninacho, ndio kiko wapi? Ninacho moyoni mwangu. Ulikipokea lini? Wiki iliyopita. Mwezi mmoja baadaye hicho kitu ninacho, ulikipokea lini? Mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kuamini kwangu kumetoka kuwa kwa mbeleni na kumegeuka sasa kumekuwa wakati uliopita. Na kuamini kwangu kukiwa katika wakati uliopita, maana yake sasa niko katika imani. Umenielewa rafiki? Kuamini kwangu kunapotoka mbeleni wakati ujao kukageuka na kuwa wakati uliopita, maana yake ni kwamba sasa niko katika imani. Na njia mojawapo shortcut ya kufanya hivyo ni kupitia kuomba, Marko 11:24. Lakini njia nyingine pia ni ukiri. Na hii ya Marko 11:24 nitakuja kuizungumza tena huko mbele kwa kina. Kwa hiyo kwenye kitabu naendelea nasema hivi, rafiki, kabla ya kuendelea niruhusu nitilie mkazo dhana nzima ya kubadilisha kuamini toka kwenye wakati wa mbeleni tumaini kuja katika wakati uliopita imani. Nilikugusia kuwa tumaini anaonyesha goli na imani anafunga. Yaani tumaini anatoa lengo na imani anatekeleza lengo hilo. Hivyo utaona mchakato wote wa kumiliki kile kilichoahidiwa katika neno la Mungu huanza na tumaini na kisha kukamilishwa na imani. Picha lengo inayotengenezwa na tumaini huwa haibadiliki tunapoingia katika imani. Kinachobadilika ni kuamini kwetu. Kwa picha huwa haibadiliki, kinachobadilika ni kuamini kwetu. Unauliza, natakiwa kufanya nini ili niweze kutoka kwenye tumaini na kuingia katika imani? Jibu ni rahisi kabisa. Unatakiwa kufanya maamuzi kwamba kile unachokitaka tayari unacho na Mungu ameshatenda. Narudia tena, mwenye maamuzi ya kubadilisha tumaini, mwenye maamuzi ya kubadilisha kuamini kwako kutoka wakati wa mbeleni kuja wakati uliopita ni wewe. Ukisema tayari limeshatendeka, Mungu anakubaliana na wewe kuwa tayari limeshatendeka kwa kuleta udhihirisho katika damu na nyama kupitia nguvu yake. Na ndio maana Ayubu 22:28 katika Biblia Habari Njema inasema chochote utakachoamua kitafanikiwa na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa wewe rafiki ndio unayeamua kwamba tayari hichi kitu nimekipokea. Na njia moja hapo ni kwamba Marko 11:24 tutaizungumza sana katika kitabu hichi. Tumalizie kipengele hichi kwa kuangalia mfano kutoka kwa Mungu wakati alipomuita Abraham. Mungu alianza kwa kumwambia Abraham, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mwanzo 12 mstari wa 2 hadi ule wa 3. Okay. Maneno haya ya Mungu kwa Abraham yalikuwa yamefungwa katika ahadi ya Abraham kupata mzao, mzao ambaye kupitia yeye mambo yote aliyoyasema Mungu yangetimia. Ahadi hii ya mzao ilikuwa ni jambo linaloenda kutokea mbeleni, tumaini. Na ndiyo maana Mungu akarudia kusisitiza tena na tena kwa Abraham. Kwa mfano, tazama Mwanzo 12:7 na Mwanzo 15. Abraham alipopewa ahadi ya kupata mzao alikuwa na miaka 75. Mzao ambaye hakupatikana mpaka Abraham alipokuwa na miaka 100. Hivyo utaona Abraham alikaa katika tumaini kwa takriban miaka 24, na kama nilivyokugusia, tumaini huwa halibadilishi kitu, bali imani ndiyo inayobadilisha. Okay. Imani kama tulivyoona ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatumainia. Yaani imani ndiyo inayosababisha picha tulionayo katika mawazo ya mioyo yetu iwe halisi katika damu na nyama.
Ili Mungu kumtoa Abraham kutoka katika tumaini na kumuingiza katika imani, ilibidi abadilishe usemi au ukiri wake kutoka wakati wa mbeleni na kuja katika wakati uliopita. Na ndio maana Abraham akiwa na miaka 99, Mungu aliamua kumbadilisha jina kutoka Abram na kuwa Abraham. Abraham maana yake ni baba wa mataifa mengi. Tazama Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mabadiliko hayo pia yanazungumziwa katika kitabu cha Warumi ambapo tunaambiwa kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwawisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Hiyo ni Warumi 4:17. Mungu anataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Hivyo basi tunaweza kusema imani ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Imani ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Tarudia tena. Imani ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Wakristo wengi ambao wametia nia ya kujifunza jinsi ambavyo imani inatenda kazi wamekuwa wakitafsiri vibaya Warumi 4:17. Zingatia kuwa imani ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako, na wala sio kuyataja yale yaliyoko kana kwamba hayapo. Si wengi wanachanganya hii habari. Kwa hiyo kumbuka, imani ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako, na wala sio kuyataja yale yaliyoko kana kwamba hayako. Kwa mfano, mtu aliye mgonjwa anatakiwa azungumze sawasawa na Warumi. Okay, nasema kwa mfano, mtu aliye mgonjwa anatakiwa azungumzaje sawasawa na Warumi 4:17? Badala ya yeye kusema kuwa siumwi, ambao ni uongo, kuyataja yaliyopo kana kwamba hayapo, anatakiwa aseme mimi ni mzima kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona. Kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Ulichonacho ni ugonjwa na unachotaka ni uzima au afya. Hivyo kusema kwamba siumwi hakuwezi kuondoa ugonjwa, bali kitakachoondoa ugonjwa ni wewe kusema kile unachokitaka, yaani uzima au afya, kana kwamba tayari unacho ama unao huo uzima unao. Zingatia kuwa msingi mzima wa kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako ni neno la Mungu, sio milango mitano ya fahamu rafiki. Ni neno la Mungu na wala sio milango mitano ya fahamu. Na tunaona Abraham alipoanza kujitambulisha kwa watu kuwa yeye tayari ni baba wa mataifa mengi, maana hiyo ndiyo maana ya jina Abraham, alipata mtoto wa ahadi ndani ya miezi 9. Sijui kama unaelewa rafiki, ndani ya miezi 9. Sasa ni muhimu sana ukalielewa hilo. Kwa hiyo imani ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako, na wala sio kuyataja yale yaliyopo kana kwamba hayapo. Nimeshaona wengine wanajifunza wanasema sukari imeisha, alafu anasema sukari nyingi, ama hana hela, sasa leo na hela kweli nisaidie. Hiyo sio imani, huo ni ujinga. Kwa hiyo kama sina hela natakiwa nisemeje? Mungu wangu ananijaza ama amenijaza kila kitu ninachokihitaji sawa na wingi wa utajiri katika utukufu wake. Kwa lugha nyingine anasema nina vitu vyote tena ninavyo tele kwa kuwa, unaona neno linakuja, nina vitu vyote tena Mungu amenijaza tele kwa kuwa amenikirimia, amenijaza, amenipatia sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Kama ninaumwa, maana yake sisemi kwamba siumwi, nasema mimi ni mzima, ama kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, ama kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi ni mzima. Na yataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Sasa baada ya kuelezea hayo, ndio maana nataka uchukue kitabu ukisome tena, ukirudie tena na tena na tena na tena, itakaa sawa. Kwa hiyo nataka niende kwenye sifa za kiutendaji za imani sasa. Sifa za kiutendaji za imani. Naweza nisimalize, hatutamaliza leo, kwa hiyo nitagusia vitu vichache alafu tutamalizia vingine kipindi kinachokuja. Okay. Kuna sifa nne za kiutendaji za imani, sifa ambazo ninaamini ukizizingatia zitakuwezesha kutumia imani ulionayo katika tija na ufanisi, na hivyo kupata matokeo unayoyataka katika ufalme wa Mungu. Kwa kifupi kabisa, niruhusu sasa nikutajia sifa hizo nne. Sifa ya kwanza kabisa ya kiutendaji ya imani. Kumbuka, sifa ya kiutendaji ya imani. Sasa labda niseme kitu hichi. Okay.
Naona Roho ananibana kidogo hapo. Hebu tuone turudi kwenye Marko 11:24. Kumbuka kabla ya kuanza kuangalia sifa, tuangalie tena imani na tumaini wanavyofanya kazi. Nilikwambia tumaini anaonyesha goli, imani anafunga. Tumaini ni picha inayohusu mambo ya mbeleni. Tuko sawa sawa? Kwamba tumaini inatenda kazi mbeleni, imani inatenda kazi sasa hivi. Nikakwambia imani haiwezi kutenda kazi pasipo tumaini, na tumaini peke yake bila imani huwezi ukapata matokeo. Nitakupa mfano huu. Ni sawasawa na watu wako kwenye mtumbwi ama boti, mnaita mtumbwi, wako katikati ya ziwa ama kwenye bahari, alafu ule mtumbwi unatoboka. Boti inatoboka, maji yanaanza kuingia kwenye mtumbwi ama kwenye boti. Tumaini itakusaidia wewe kucheka na kufurahi wakati mtumbwi unajaa maji na kuzama, na kwa maana utakufa. Kwa maana inakupa tumaini kwamba muda wote tutaokolewa, muda wote tutaokolewa, muda wote tutaokolewa. Yeye anajua tu muda wote tutaokolewa. Yaani Mungu atafanya vitu vyake hapa, muda wote tutaokolewa. Tumaini ndivyo inafanya namna hiyo. Huku mtumbwi ama boti inaendelea kujaa maji. Imani iko tofauti. Imani badala ya kukufariji katika matatizo yako, imani inakutoa na kupeleka nchi kavu. Kwa hiyo imani siku zote inaleta matokeo, mabadiliko. Tumaini halileti mabadiliko. Tumaini linaonyesha kitu gani? Linaonyesha kwamba mabadiliko yanawezekana. Ndio kazi ya tumaini. Tumaini linaonyesha kwamba mabadiliko yanaonekana. Mabadiliko yanawezekana. Na mabadiliko haya yanawezekana yanapokuwa wakati wa mbeleni. Unaweza ukaona kwamba miaka 5 kutoka sasa nina uwezo wa kuwa na ABCD. Miaka 5 kutoka sasa naamini kabisa nitakuwa na biashara yangu, biashara kubwa ambayo inaniingizia faida kubwa. Tumaini ndivyo ambavyo linazungumza. Lakini ukiishia tu na hayo matumaini bila kuingia katika imani, hiyo picha ya mbeleni haiwezi kudhihirika. Kwa ili hiyo picha ya mbeleni ya kuwa na biashara kubwa siku moja iweze kuwa halisi sasa hivi, lazima imani iingie kazini. Na ili imani iweze kuingia kazini, then kuamini kwako lazima kutoke kwenye miaka 5 kutoka sasa nitakuwa na biashara kubwa, na uanze kuona kwamba tayari ninayo biashara kubwa. Na ndio maana nikakwambia Marko 11:24 ni hiyo. Kwa mfano, nataka kuwa na biashara kubwa, duka la jumla ambalo lina mtaji wa shilingi milioni 100 na linaniingizia faida ya shilingi milioni 10 kila mwezi. Natakiwa nifanye nini? Maanake hiyo ndio ndoto yangu, hilo ndio tumaini langu. Nikifumba macho naona kabisa hilo duka, naona limejaa vitu, naona kabisa mtaji ni wa milioni 100, naona kabisa ndani ya moyo wangu kwamba jinsi ambavyo mauzo kila siku napeleka benki milioni 10, milioni 20 ya mauzo ya siku hiyo. Nafanyaje hiyo ndoto iwe halisi, itoke kwenye tumaini wakati wa mbeleni iweze kurudi katika wakati wa sasa? Nafanyaje hilo? Marko 11:24. Maana yake ni kwamba, kwa sababu kumbuka, imani ni nini? Imani ni pale ambapo kuamini kwangu kumetoka kuwa wakati wa mbeleni kukabadilika kukawa wakati uliopita. Kuamini kwangu kunapokuwa wakati uliopita, maana yake ni kwamba sasa niko kwenye imani. Kwa hiyo kulingana na Marko 11:24, naweza nikaenda kwenye maombi nikasema, Baba, asante kwa maana wewe ndiye unayenifundisha kupata faida na kuniongoza katika njia nipasayo kuiendea, kama ambavyo umesema katika Isaya 48 mstari wa 17. Hivyo Baba, leo hii ninaamini napokea biashara ya duka kubwa kabisa ambalo mtaji wake ni milioni 100 na faida yake kwa mwezi ni milioni 10. Ninaamini ninapokea sawasawa na Marko 11:24. Asante kwa maana mimi sasa ni mmiliki wa duka lenye mtaji wa milioni 100 na mafaida ya milioni 10 kwa mwezi. Nikisimama hapo, manake tayari ninalo hilo duka. Wapi? Katika moyo, sio katika damu na nyama rafiki, katika moyo. Kwa hiyo kuamini kwangu kumetoka kuwa wakati wa mbeleni kumegeuka kuwa wakati uliopita. Kwa hiyo nikinyenyuka hapo, maana yake ni kwamba mwezi mmoja baadaye nikikaa nakaa kama mtu anayemiliki duka la milioni 100.
ambaye anaingiza faida ya milioni 10, pamoja na kwamba labda nina kibanda tu cha mchicha. Naanza kuzungumza, tulizungumzia habari ya ukiri sasa. Naanza kuzungumza kama mtu ambaye nimlikumbuka. Abrahamu alianza kuitwa baba wa mataifa mengi kabla hajapata huyo mtoto anaitwa Isaka. Usisahau ile rafiki. Kwa imani ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Kwa hiyo naanza kuzungumza kama mmiliki wa duka lenye mtaji wa milioni 100, duka ambalo linaingiza faida ya milioni 10 kila mwezi. Naweza nikaamua kwenda mbali zaidi, nikaanza kusema kwamba labda natoa shukrani ama natoa sadaka, ama naweza nikaanza kufanya sema okay, ngoja nianze kutithe, nianze kutoa fungu la 10 kwa ajili ya vyovyote vile utakavyoamua. Nikizungumza na mtu naanza kumwambia namshukuru Mungu, nilimuomba animilikishe duka la milioni 100, mtaji wa milioni 100 na faida ya milioni 10, akanisikia naye amekwisha kunipatia. Ananiuliza, kwa hiyo hilo duka liko wapi? Utaliona tu siku moja. Muda umetuishia rafiki. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.